Ndio.
Anasema yeye ana update ya mgonjwa. Hello? Okay, ngoja nimtafute tena. Amenitumia message anasema nimekupigia simu nilikuwa sishiki simu yake hapa. Aha, naomba unipigie. Okay, endelea Godmuya.
Huyu hapa anapiga.
Okay.
Neila. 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 Neila.
Hello.
Pole, pole. Amefariki saa ngapi?
Okay, huyu naona kama anaongea vizuri.
Sasa baadaye tunazidi kuona afya yake.
Alikuwa amelala?
Tukaenda hospitali, umeona? Tumefikisha hospitali, ndo tunaambiwa amefariki.
Alikuwa ndani amelala?
Lakini kwanza tunaona asubuhi sisi tunakuja kumwangalia damu ilikuwa inatoka sana kwenye tumbo. Toka juzi tukaenda hospitali akafanyia besi.
Ehe.
Sasa tukiamka damu ilikuwa inatoka sana, umeona?
Daima nyanyua simu kidogo. Haisikiki.
Akawa amelala tu. Sisi tunajua amelala ile akiamka tumchukue hospitali. Tumpigie simu yule mama. Na tumemleta hapa hospitali anatuambia amefariki.
Kwa hiyo wakati mnambeba kwenda kumpeleka hospitali alikuwa hajaamka?
Hajaamka, yaani sisi tulikuwa tumelala, maana jana tulichelewa kulala, tulilala saa 9 kama kawaida yake. Sasa tukajua tu amelala na kulalaga.
Kwa hiyo baadaye mkaenda mkamwangalia.
Yaani asubuhi alikuwa na moto kabisa na alikuwa na hema. Sasa sijui amekufa hata saa ngapi.
Kwa hiyo wakati mnambeba mnampeleka hospitali mlikuwa mjui kama amefariki?
Tulikuwa hatujui kama amefariki. Tunaenda hapa hospitali ndo wanatuambia.
Taarifa iliyotoka hospitalini wanasemaje
Na hospitali wanasema nini kwamba ni nini kimesababisha?
Na ndo tunasubiri majibu.
mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo bado mko hapo Max.
Maana mimi nilitoka hata bila viatu, nilitoka bila hata nilivaa tu dera, ndo nienda kuvaa nguo, ameniambia kavae nguo, ndo narudi, ndo nipo hapa.
Elvis yuko wapi?
Nilimwacha hapa yeye na Mona, ndo naenda nafika sasa hivi.
Poleni sana Neila kwa sababu maskini.
Hata hatujajua, tunamwona tu mapovu yanamtoka kwenye mdomo.
Maskini.
Kuna taarifa yoyote ya awali ambayo wameitoa madaktari?
Haya. Hawa alikuwa yuko vizuri kabisa kwa maelezo yake. Unajua kule India masaa yeye, yani masaa ni tofauti.
Masaa 3 mbele wapo.
Ndio na sisi.
Kwa hiyo yani unakuta hata mimi nilivyoenda nakuta mnakaa hadi saa 9 usiku ndo unalala, unakuja kuamka kesho saa nyingine saa 6 kutokana na ile nani. Kwa hiyo na hawa walikuwa wanapenda sana kuangalia movie. Na wakati tunaangalia movie mimi saa nyingine nasinzia, bado anaangalia. Sasa alivyolala hawa walijua moja kwa moja kwamba yani amelala kama inavyokuwa kawaida.
Mzima.
Ndio anasema kuja kumwangalia anamkuta mapovu na damu inatoka kwa nguvu kwenye kidonda. Kwa hiyo sasa sijui alipatwa na nini. Mungu wangu.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Sawa, kuna huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.